Baada ya yote kutokea, hatimaye mrembo Poshy Queen ameomba yeye na Harmonize ikiwezekana wabaki kuwa marafiki tu, waache mambo ya mahusiano. Bana bana, da. Hii ni hatari na nusu. Sema sio kesi, wanasema umenichezea, hatimaye sasa unakuja kuniambia unataka tubaki kuwa marafiki. Nini maana yake hii? Kwenye Instagram account ya mrembo Poshy Queen pale maelezo ya kutosha tu kuhusiana na yeye kutaka wabaki na Konde Boy marafiki yanajitosheleza vizuri tu, utayasikiliza vizuri kupitia hapa Hot Chamber. Lakini kuna watu pia wanaamini maybe ni kweli Posh pia amejisikia vibaya baada ya kuonekana amemsaliti mwanetu bwana DJ7 na ameamua kuwa na mahusiano na Harmonize. So mwisho wa siku ameona kama it makes sense, so kama vipi wabaki tu kuwa washikaji. Unadhani ni lipi na nini sababu ambayo imepelekea Poshy Queen kuzungumza hivyo? Hapa ni Hot Chamber, nisikilize tu kwa makini, ikiwa ni moja kati ya beautiful day pia leo na siku yenye energy pia ya kutosha. Leo hii hapa unamsikiliza binamu yako, mimi naitwa Samba, tuko pamoja mpaka pale mimi nitakapo sign out kutoka hapa hapa Hot Chambani. Juzi tu Harmonize na mrembo Poshy Queen wameingia kwenye mahusiano, na ikumbukwe pia kwamba Harmonize aliahidi kwamba mwaka huu hapa kwa maana ya 2024 kabla haujaisha lazima atangaze ndoa, na alisema before ya birthday yake atakuwa tayari amekwisha kufunga ndoa. So I don't know kama ni story tu ama ni ukweli, cause tumeona pia hawa jamaa wanatupiga kamba sana. Nakumbuka Diamond Platnumz alituahidi before ya kufika nafikiri mwezi wa 5 mwaka huu hapa, alisema mpaka pale ambapo mkewe atajifungua mtoto wake mwingine ndio ataacha kuwepo kwenye trending za YouTube pale. Lakini unaona sasa hivi ukipita kwenye trend za YouTube sio Diamond Platnumz tena, unaweza kukutana na Dulla Makabila yuko pale. Tumeona kina Konde Boy pia wamekuwa wanachukua nafasi za trend, kina Jay Melody na watu wengine kibao, kina Mario, kina Badi, kina King Kiba hivyo yani. So mwanetu alitupigia kamba ambayo ilikuwa hadharani inaonekana kabisa. Na kuhusiana na yeye kupata mtoto this year, I don't know, tuendelee kusubiri pia, maybe stories zipo kweli. Inatushangaza pia, na ndio maana kuna watu wanasema mahusiano ya watu maarufu bwana ni vichekesho kweli kweli. Just imagine Poshy Queen na Harmonize wamekuwa kwenye mahusiano juzi tu hapa, leo wanatambiana. Eti mmoja anasema mimi nimeona kama vipi tubaki marafiki tu. Bana, tubaki tu washikaji. Yaani vitu vishatokea nini alafu tubaki tu washikaji. Sema Posh bana, kwa urembo huu, hizi nafasi za tunakutana alafu tunabaki washikaji, mimi naona kama ngezitoa kidogo kwa vijana huko bana, taka tuwe washikaji after mission. Noma sana bana. Ameandika hapa kwenye Instagram ya Posh na Harmonize pia nafikiri amekuja kuishare hii hapa. Okay, sawa, ameandika mimi naona tuwe marafiki tu. Nimekaa nimefikiria, nimeona tuwe marafiki tu. Huu ni ujumbe kutoka kwenye Instagram account ya Poshy Queen pale. Harmonize nafikiri ameishare pia. Harmonize ameandika hivyo pia. So Posh ameishare. Yaani Posh yeye kaishare kile alichoandika Konde Boy. Hebu niichunguze vizuri hapa. Nani kaanza kuandika? Do, tuchanganya watu. Aha, kaandika Harmonize bana. Da, Harmonize kaandika mimi naona tuwe marafiki. Nimekaa nimefikiria, nikagundua tuwe marafiki tu. So Harmonize anasema hivyo au vipi bwana? Sijajua, inaweza kuwa kama utani lakini ikawa serious pia. Kwa sababu anasema siku zote bana wasikilizi watu kwenye stories za utani ndio huwa wanazungumza ukweli sana pale. So Harmonize anasema amekaa amefikiria, ameona wawe marafiki tu. Nishawahi kuuliza swali moja Harmonize alipobahatika kumpata Poshy Queen, nikasema kama Harmonize kweli anapenda wanawake wenye makalio makubwa, akimwacha Poshy Queen atakuwa anatafuta wanawake wenye madude makubwa, sio makalio makubwa tena, kwa sababu Posh she's there, yuko na nyashi hiyo ambayo Harmonize anazipenda.
Na ni kubwa kweli kweli bwana. Hii ni overdose au vipi bwana? Vijana wengi hutamani sana kuifikia nyashi hiyo ambayo Harmonize Konde Boy ameifikia kwa ukaribu zaidi. Believe me man nigga. Mimi na enjoy kila noma leo kuwa karibu na Hot Chamber bandugu, lakini huo ndio ujumbe kwa ndugu zetu pale. Ukipita kwa Harmonize utauona, ukipita kwa Poshy Queen pia utaukuta wameandika hivyo kwamba I wish tuwe marafiki tu sasa hivi. Mimi naona hivyo na nimefikiria. Sasa nimeona washikaji wapo wawili Kenya tena wana enjoy. Da? Haya bwana.
Touch of Star.